Yes, shalom. God bless you. Tunamtumikia Mungu anayezungumza na Mungu wetu ana uwezo wa kufunua vitu vilivyojificha. Kama mnakumbuka ile kesi ya Danieli, wakati mfalme ameota ndoto, baada ya kuota ndoto wakatafutwa tafsiri wa ile ndoto wakashindikana, kwa sababu mfalme alisahau ile ndoto. Kwa mfalme alitaka mtu amkumbushe ile ndoto na kuitafsiri ile ndoto, ikashindikana. Danieli akaitwa akaomba siku moja. Baada ya kupewa ile siku moja, then akaja na yale mafunuo, manake Mungu akamfunulia kile kitu mfalme alichokiota na maana ya ile ndoto. Hii ni kukuambia kwamba Mungu ni Mungu anayezungumza na wakati mwingine huwa ana uwezo wa kufunua vitu vilivyojificha vya nyuma sana. Kwa nini nimezungumza hivi? Ni kwa sababu ya mafunuo ambayo nimeyapata wakati nikiwa ninaomba leo. You see, watu wa Mungu, nimeshasema watu wengi wamefungwa tangu wakiwa watoto. Watu wengi wamefungwa tangu wakiwa watoto, wakiwa wadogo. Maandiko yanasema mlee mtoto vema akiwa mtoto, mlee mtoto vema tangu utoto wake, naye hatasahau njia hiyo hata atakapokuwa mzee. That means njia rahisi ya kuingiza kitu kwa mtu ni wakati akiwa mtoto. Njia rahisi ya kumfunga mtu na hayo matatizo akatembea naye siku zote ni wakati akiwa mtoto. Nikiwa kwenye maombi leo mchana, Roho amenionyesha mafunuo yaliyonishangaza kidogo. I saw a beautiful young lady. Nikisema a beautiful, she was a very pretty, very beautiful. Ni kama katoto ka miaka 8 au 9 niliko kaona kwenye maono. Yule mtoto alikuwa ni mzuri. Nikisema ni mzuri, ni mzuri kweli. Ule uzuri unaonekana kwa haka ka binti. Kilichotokea wakati ninamwangalia yule mtoto nikiwa nashangaa ule uzuri wake, nikaona watu kama watatu walikuwa wanakuja mbele yake na wenyewe ni kama wakamuona wakawa na hamaki ule uzuri wake. Alafu mmoja wapo walipomkaribia akamwekea yule mtoto mkono kichwani hivi. The moment alipomwekea yule mkono kichwani hivi, yule mtoto ghafla nikaona kama sura yake imebadilika, ule uzuri ukaanza kama unapotea ghafla, ule uzuri ukafifia kabisa, akawa ni nomo kabisa, yale maono yakapotea. Nikawa nimetoka kwenye yale maono, ninajiuliza ni nini hiki Mungu ulichonionyesha? Naomba msaada, naomba tafsiri juu ya hiki kitu ulichonionyesha. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mabinti, kuna wanawake ambao wakati mnakuwa mlikuwa wazuri sana, ule uzuri ulikuwepo, ile beauty ilikuwepo kwenye age hiyo ya 0 mpaka 9, 10, 15 hapo, uzuri huo ulikuwepo, ni mzuri. Roho Mtakatifu akaniambia hawa watu, kuna watu waliiba ule uzuri, kuna kitu kilifanyika na ule uzuri wenu ukapotea. Roho Mtakatifu akaanza kunipa ishara, akaniambia now these people are struggling with rejections. Wanateseka na kukataliwa. Sijajua maono haya yamekuja ni kwa ajili ya nani, lakini nataka nikuhakikishie kama ni wewe Mungu amenipatia mafunuo kwamba waliiba ule uzuri wako wakati ukiwa mdogo, waliiba ile beauty yako wakati ukiwa mdogo. I am here to set you free. I am here to declare your deliverance. I am here to declare your freedom. Wakati mwingine watu wa Mungu, Yesu alikuja ili kuziharibu zile kazi za shetani. Sijajua ni nani huyu ambaye nimemwona kwenye maono ambaye uzuri wako uliibiwa. I can see your beauty. Ule uzuri wako unaonekana, lakini haupo, uliibiwa wakati ukiwa mdogo, na matokeo yake sasa unasafa na rejection, unasafa na kukataliwa. That is not normal. Ni kitu ambacho hakikuwepo juu yako, sio kitu Mungu hakukuumba hivyo. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka juu yako na wazazi wako hawakuwa na aware na hicho kitu, hawakuwa na aware na huo uzuri, hawakuweza kulinda, haukupata kinga yoyote ile, hakuna nguvu za Mungu ulizokuwa nazo zikaweza kulinda ule uzuri. Lakini watu wabaya, watu wanaotumia uganga, magic people, hawa ni fetish people wanaotumia fetish power, hizi ni marine power, wakaiba ule uzuri wako. Nataka nikuhakikishie watu wa Mungu kitu ambacho Roho amenifunulia. Kwenye ulimwengu wa giza, especially hawa watu wanaotumia fetish power, marine power, uzuri ni kitu cha muhimu sana, huwa kinaibwa. Ndio maana watu wengi wanaoshindana kwenye yale mashindano ya uzuri wanaenda kwenye hizi nguvu za giza kwenda kuchukua uzuri. Nataka nikuhakikishie Chochote kilichofanyika juu yako na ule uzuri wako wa kuzaliwa ukaibiwa, utarudi kwa spidi kubwa sana. Nazungumza total restoration. Naomba kama unajiona ni wewe, hata wakati mwingine wazazi wako anaweza akakwambia wakati ulipokuwa unakuwa ulikuwa ni mzuri sana, wakati ukiwa mdogo ulikuwa ni mzuri sana, kila mtu alikuwa anakutamani. Nataka nizungumze na wewe. Kama ni wewe, naomba chukua maji na chumvi. Alafu ukishachukua maji na chumvi, nitumie jina lako kwa WhatsApp namba 0768 20 58 71. Chukua maji na chumvi, alafu niandikie, nitumie jina lako kwa 0768 20 58. Hiyo ni WhatsApp 0768 20 58 71. Nitumie WhatsApp namba kwa namba hiyo. WhatsApp SMS kwa namba hiyo. Alafu nikupe maelekezo namna ya kunawa na hayo maji na hiyo chumvi. I'm telling you, kuna uzuri utafumuka ndani yako usiokuwa wa kawaida. Sijajua ni nani, lakini haya mafunuo yamekuja kwa ajili ya ukombozi wa mtu mmoja. Mungu huwa anazungumza, tunamtumikia Mungu anayezungumza. Mungu wetu sio mfu, na Mungu hawezi akakuacha kwenye mateso siku zote. Tuna undo kile walichokifanya kwenye maisha yako. Sijajua ni nani, hii ni kwa ajili yako, ni uhuru wako, ule uzuri wako utarudi. Kuna wakati mwingine hata watu wanakuona sasa kama mzee, kumbe kuna kitu kilifanyika kwenye maisha yako. This is your season of your freedom. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo. Shalom. Kama uko Dar es Salaam, kesho tutakuwa na prophetic service kubwa sana hapa Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni. Kesho tutakuwa na prophetic service. Nitatamka matamko ya kinabii juu yako, nitaweka mikono juu yako, nitakuombea, tutakwenda kwenye asili ya kwenu, kuna misingi tutaifumua fumua. Kuna wale ambao wana kingdom, kingship ndani yao, tutawafumua kesho. Kesho hapa Dar es Salaam saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni, Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Njoo kwa ajili ya deliverance. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mbezi Beach Goigi, Mateo Hall, saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni. Shalom, ni kesho Jumapili. Share.